Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ninakukaribisha katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Lengo mtazamaji wa vipindi hivi vya elimu kwa umma ni kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotekelezwa na mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini, ikiwemo sheria, kanuni, taratibu, kazi na majukumu ya mamlaka hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Kufahamu kile mtazamaji nikuandalia siku hii ya leo, tafadhali ungana nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Mtazamaji, kipindi hewani ni cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na bado tunaangazia kanuni sita ambazo zimetangazwa hivi karibuni. Kanuni hizi ni za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Nikukumbushe mtazamaji, tumezitazama kanuni mbili. Kanuni hizo ni pamoja na kanuni za tiketi mtandao za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Pia tukaja kuziangazia kanuni za mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vya usafiri za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Na leo mtazamaji, tunaangazia kanuni nyingine ya tatu ambayo ni kanuni ya wawezeshaji wa watoa huduma za usafirishaji za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Mtazamaji, Bwana Deogratias Nchimbi yeye ni afisa sheria mwandamizi kutoka LATRA, na hapa Bwana Nchimbi anaelezea kwa ufupi kuhusiana na uwepo wa kanuni hizi za uwezeshaji wa watoa huduma za usafirishaji za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024.
Ni kanuni mahususi zinazo lenga kusimamia watoa huduma katika usafiri ardhini ambao wanasaidia katika uwezeshaji wa kutoa huduma za usafiri wa abiria, lakini vile vile usafiri wa mizigo pamoja na usafiri kwa watu binafsi. Kanuni hizi zimetungwa na zimepitishwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya usafiri ardhini ambaye ni waziri wa Wizara ya Uchukuzi, na baada ya hapo zimetangazwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na zimeanza kutumika rasmi. Kwa hiyo kilichopo tunatoa elimu na kuelimisha ili wadau wetu wapate kujua kanuni zinahusu nini, na endapo basi kama kuna mtu anaguswa na kanuni hizo basi azingatie kwamba inatakiwa azifuate kanuni hizo, lakini kama kuna mtu ambaye anatakiwa au anafanya kazi katika sekta ya usafiri ardhini, basi kanuni hizo zitamuhusu kwa namna moja ama nyingine.
Mtazamaji, kanuni hizi zimegawanyika katika sehemu sita, na hapa Bwana Nchimbi anatoa ufafanuzi wa sehemu hizo.
Kanuni hizi zina sehemu sita. Nikianza na sehemu ya kwanza ya kanuni hizi, zinatoa jina la kanuni, na katika sehemu hiyo inasema kanuni ya pili kwamba kanuni hizi zitatumika kwa wale watu wote ama kampuni zinazotoa uwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini, ambapo katika uwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini ni pamoja na usafirishaji wa abiria kwa njia za mabasi na njia zingine kwa vyombo vingine vya kukodishwa, lakini pia usafirishaji wa mizigo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kanuni hizi ni maalum kwa ajili ya usafiri wa ardhini kwa maana ya usafiri wa barabara. Na kanuni ya tatu inatoa tafsiri mbalimbali za maneno ambayo yametumika katika kanuni hii. Lakini sehemu ya pili ya kanuni hizi inatoa kuhusiana na usajili wa wawezeshaji wa huduma. Sehemu ya tatu Inatoa kuhusiana na matakwa ya tozo kwa mwezeshaji, lakini sehemu ya nne inatoa masharti ya ujumla kwa mwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini. Sehemu ya tano inatoa masharti mahususi kwa ajili ya mwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini, na sehemu ya sita inatoa masharti ya ujumla.
Hivi sasa mtazamaji, ni kupeleke kwa wadau mahususi ambao ndio walengwa wa kanuni hizi, tuweze kufahamu ama kusikia na kuwaona haswa ni kwa namna gani wamezipokea kanuni hizi za uwezeshaji wa watoa huduma za usafirishaji za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024.
Kanuni nimeipokea vizuri, pamoja na watu ambao ninawahudumia nao pia wameipokea vizuri, kwa sababu inarahisisha mambo, kupunguza foleni kwenye ofisi za LATRA. Mimi kwa ushauri wangu kwa watumiaji wengine wa hizi wanaosaidia watu kusajili, ambao pia nao wenyewe kanuni wamezipokea, mimi nawashauri waweze kuzingatia tu taratibu za LATRA na kuzifuata hizi kanuni kama zilivyoelekeza, ambavyo tulielekezwa na viongozi wa mamlaka ya usafirishaji. Kwa sababu hizi kanuni kwa mimi kama mwakilishi, hizi kanuni naona kwangu hazina shida, na watu wangu wote karibia wamezipokea wote, zinarahisisha vitu.
Hiyo kanuni iko vizuri kwa sababu hata ukiangalia tulikuja tukaongea na watu tunaowafanyia kazi, wamekubali, wamepokea vizuri, yaani kiasi kwamba wamefurahia tuseme, yaani hawana dauti yote. Kwa hiyo ni jambo zuri tu, kanuni ya uwezeshaji inatusaidia vizuri, tuendelee nayo. Kwa kiasi fulani kiasi kikubwa maoni yetu yale yote ambayo tulikuwa tumeyatoa wadau, naona imejumuisha. Inabidi watembelee ofisi za LATRA wajaribu kama kupata usajili. Pia kuna kanuni ziko mbalimbali, wajaribu kuomba pia zile kanuni, kwa sababu kuna vipeperushi tulipewa zimo zimeandikwa, wachukue wasome. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye zile kanuni, wakisoma wataelewa. Sababu kama sisi ni wanufaika, yani tumeelewa kwa sasa hivi hata vipengele mbalimbali kwa tuna wasiwasi navyo, kusoma zile kanuni kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Mtazamaji, ili mtoa huduma huyu aweze kusajiliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, anapaswa kufuata vigezo kadha wa kadha kama zilivyoainishwa katika kanuni hizi. Huyu hapa Bwana Nchimbi akidadavua kuhusiana na vigezo hivyo.
Endapo mtu atataka kusajili kuwa mtoa huduma katika kusaidia huduma za usafiri ardhini, itatakiwa awe na vigezo kadhaa: leseni ya biashara, lakini pia awe na sehemu ya ofisi, na pia atatakiwa awe na vifaa ambavyo atavitumia katika utendaji wa kazi yake. Mathalan, anaweza akawa na kompyuta, lakini kubwa zaidi anaweza na ni lazima, kwa mfano mtu ambaye anataka kutoa huduma za kukata tiketi kwa ajili ya wasafiri wanaosafiri kwa mabasi, inatakiwa awe na mashine kwa ajili ya kukata tiketi, au tunasema ile POS machine, lazima awe nayo, na vifaa vingine kadiri ambavyo mamlaka itamuelekeza ili kuweza kutoa huduma aliyokusudia kuitoa ama huduma ambayo anaomba kuitoa. Mwombaji ambaye anataka kuwezesha huduma za usafiri ardhini, endapo atakuwa ameshawasilisha maombi yake kwa mamlaka kwa ajili ya kusajiliwa, basi maombi yale aliyowasilisha mamlaka itayafanyia tathmini na kuona kama anakidhi vigezo chini ya kanuni ile ya 6 ya kanuni hizi, basi mamlaka itampa kadi ya usajili ambayo inatolewa katika kanuni ile ya 7, ambapo kadi ya usajili ni kwamba itakuwa na masharti ambayo yataambatanishwa na huduma ile ambayo anataka kuitoa, masharti ambayo atatakiwa kuyazingatia katika kuwahudumia watu aliokusudia.
Mtazamaji, kanuni hizi zimewalenga watoa huduma wa namna gani?
Kanuni hii imeainisha kwamba huduma ambazo zimelengwa, ambazo ni huduma za kusaidia usafirishaji ardhini kwa njia ya barabara, ni huduma mathalan za kusaidia kusajili watu ambao wanataka kutoa huduma za usafiri. Mathalan, wale ambao wanataka kutoa huduma za usafiri wa mabasi inatakiwa wajisajili katika mfumo ulioko wa mamlaka, mfumo wa RIMS. Kwa hiyo inawezekana hawana weledi huo, lakini sasa kuna watu ambao watakuwa mathalan na stationaries au internet cafes, basi na ofisi zingine wanatakiwa sasa kupata fursa hiyo ya kuandikisha hao watu na kuwawezesha waweze kutoa huduma. Lakini pili ni wale watu wanaohusika na ukusanyaji wa mizigo katika maeneo mbalimbali, hasa katika miji mikubwa ya kibiashara. Kuna watu ambao wanakusanya mizigo lakini wao hawana vyombo vya usafiri. Wakishakusanya mizigo, basi ile mizigo wanapeleka katika vyombo vya usafiri na hiyo mizigo inaweza ikasafirishwa kwenda katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni mizigo ya biashara za vitu vinavyotoka viwandani ama vinavyotoka shambani na kadhalika. Lakini pia kuna kundi lingine la watu ambao ni mawakala. Hawa wanahusika katika mathalan ukataji wa tiketi na pamoja na kusaidia katika usafirishaji wa abiria. Kwa mawakala wa mabasi nao wanatakiwa kusajiliwa katika kanuni hizi.
Mtazamaji, kwa mujibu wa kanuni hizi, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ina uwezo wa kusitisha uhalali wa mtoa huduma huyu pindi anapotekeleza majukumu yake. Ni kwa mazingira gani hasa, mtazamaji, yanayoweza kusababisha mtoa huduma huyu akakumbana na kadhia hii? Huyu hapo Bwana Nchimbi akielezea.
Mamlaka inaweza kusitisha huduma ya mwezeshaji endapo atakuwa ametenda kosa ama anakwenda kinyume na yale masharti aliyopewa katika kutoa huduma yake. Lakini usitishwaji ambao unaelezewa katika kanuni ya 14 hautakuwa moja kwa moja. Kanuni ya 15 ya kanuni hizi imetoa utaratibu kwa mamlaka kwamba itatoa notice kwa mwezeshaji kumuuliza ama kumhoji ajieleze kwamba ni kwa nini kadi yake ya usajili isisitishwe kutokana na yale makosa ambayo ameyafanya. Ambapo katika kanuni ya 15 kanuni ndogo ya pili ni kwamba mwezeshaji atapewa siku 14 za kuweza kutoa maelezo yake kwamba kwa nini kadi yake ya usajili isisitishwe kutokana na makosa aliyoyafanya ama jambo lililotokea katika utoaji wa huduma ambayo alipewa kutoa. Na baada ya hapo mamlaka itapokea maelezo yake, na endapo mamlaka itajiridhisha kwamba kulikuwa na sababu ya msingi na hiyo sababu ilikuwa haijaripotiwa kwa mamlaka kama kanuni ile ya 13 inavyomtaka kwamba atoe taarifa, basi mamlaka itatoa maamuzi aidha kuona kwamba isisitishe kadi ya usajili ama iendelee na usitishaji kutokana na zile sababu ambazo atakuwa amezitoa mwezeshaji. Pia katika sehemu hii kanuni ya 16 imetoa utaratibu wa kusitisha kwamba endapo itaonekana kwamba mwezeshaji ameshindwa kutoa huduma ama kuna sababu nyingine ambayo imetokea, basi mamlaka itakuwa na jukumu la kusitisha kadi yake ya usajili, na hivyo atakuwa amesitishwa kutoa huduma, hatoweza kutoa huduma.
Mtazamaji, bado tupo na wadau hawa waliolengwa na kanuni hii, na hapa wanaelezea utofauti uliopo kabla ya uwepo wa kanuni hizi na baada ya kuja kwa kanuni hizi.
Kwa kipindi cha nyuma, wakati bado hizi kanuni hazijatoka, ilikuwa ni ngumu sana mtu kukuamini kwamba akakuletea magari yake labda mengi au msajilie. Anakuwa anaona kwamba kupitia kwa sisi ambao ni wawakilishi wa ambao tumepewa hii idhini na mamlaka ya usafirishaji, anakuwa anaona kama anataka kuibiwa. Lakini kwa sasa hivi kulingana na mamlaka ya usafirishaji LATRA kudhihirisha kwa kupitia hizi kanuni kwamba sisi ni watu ambao tunatambulika, basi hao watu pia na wenyewe waendelee kutuamini, kwa sababu pia Inarahisisha kazi badala ya kwenda kupanga foleni pale LATRA. Akipitia kwetu huku sisi inakuwa ni rahisi zaidi. Muda, kupunguza muda. So LATRA application atapata hizo, kila kitu atapata kama ambavyo angeweza kwenda kwenye ofisi za LATRA akaweza kupata hiyo huduma. Kwa hiyo kupitia sisi naye pia inampunguzia muda wake wa kupoteza.
Kanuni kama sisi mawakala kwetu zinatusaidia, kwa sababu hapa nyuma kuna kipindi zamani, maana sisi kazi tumefanya kwa muda mrefu ya uwakala wa LATRA na bima. Kwa hiyo zamani tulikuwa tukisajili wateja kwenda LATRA, yani kuna kipindi fulani ilikuwa mtu anakuja na bima, lakini mnafanya maombi, kazi yake inafanyika. Lakini tunawashukuru, mmetusaidia, mmetupa sasa nafasi ya sisi kutambulika kwa wadau mbalimbali, kwa sababu sasa hivi mnatusajili, tunakuwa kabisa tunakuwa ni mawakala rasmi wa LATRA. Kwa hiyo kiasi kwamba tunaweza tukaenda kwenye kampuni yoyote ile, bwana una magari yako kwa 100, sisi ni mawakala, tunaomba utupatie nafasi kusajili magari yako, na yule mtu akatuelewa. Tofauti na zamani tulikuwa tukienda tunaonekana kama ni wahuni, watu fulani ambao hawaeleweki tu, labda matapeli nini. Lakini sasa hivi tukienda na kile chetu tunapewa kabisa, mtu anakuwa ni amani na sisi.
Mtazamaji, kanuni hizi pia zimeainisha masharti ya uwezeshaji wa watoa huduma hawa kwa ujumla. Bwana Nchimbi anafafanua zaidi kuhusiana na masharti hayo.
Masharti ya ujumla, ambapo katika kanuni ya 17 inatoa masharti na jukumu la kutoa taarifa kwa mwezeshaji wa huduma za usafiri, kwamba jukumu la kutoa taarifa kuhusiana na ofisi yake, kuhusiana na mabadiliko, basi jukumu hilo sasa limeainishwa katika masharti ya ujumla kanuni ya 17 kwamba jukumu hilo ni jukumu la mwezeshaji mwenyewe. Kwa hiyo mwezeshaji ana jukumu la kutoa taarifa kwa mamlaka. Taarifa hizi ni taarifa mbalimbali, mathalan kubadili ofisi, lakini vile vile taarifa za kusitisha huduma. Inawezekana kwamba mwezeshaji ameamua kusitisha huduma kwa zaidi ya mwezi mmoja kadiri ambavyo inasema kanuni ya 17. Kwa hiyo atatakiwa kutoa taarifa ili kwamba baadaye mamlaka isije ikafahamu kwamba alikuwa anaendelea na huduma, kumbe katika kipindi fulani alikuwa amesitisha huduma. Lakini katika masharti haya ya ujumla, kanuni ya 18 inatoa kuhusiana na makosa na adhabu. Kanuni hii inatamka bayana kwamba endapo mwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini atakuwa amekiuka masharti au ametenda kosa katika kanuni hizi, ikathibitika kwamba ametenda kosa hilo, basi mwezeshaji huyo atapata adhabu, ambapo adhabu hiyo itakuwa atalipa faini isiyopungua shilingi 500,000, lakini isiyozidi shilingi 1,000,000, ama kifungo cha kwenda jela kwa miezi 12, ama anaweza akapata adhabu zote mbili kwa pamoja. Kanuni ya 19 katika vifungu hivi vya ujumla katika sehemu hii ya 6 ya kanuni hizi inatoa jukumu la ukaguzi kwa mamlaka, kwamba mamlaka itakuwa na jukumu la kukagua. Hivyo itakuwa ni jukumu la mamlaka na ni haki ya mamlaka kupita katika ofisi za mwezeshaji au ofisi za wawezeshaji na kufanya ukaguzi. Kama nilivyosema pale awali kwamba taangalia kadi, lakini masharti na kazi unazozifanya. Je, zinalingana na usajili ambao umeufanya ama ni tofauti? Kwa hiyo jukumu hilo liko kwa mamlaka, ambapo afisa wa mamlaka ama maafisa wa mamlaka watakuwa na jukumu la kupita na kukagua ili kujiridhisha na kuona kwamba kama kazi zinafanyika vile ambavyo zilisajiliwa ama vile ambavyo mtu au kampuni aliomba kutenda kazi hizo. Lakini vile vile kanuni ya 20 katika sehemu hii ya 6 inatoa kuhusiana na makatazo. Kanuni hii inakataza kwamba mtu yoyote asijihusishe na shughuli za uwezeshaji wa huduma za usafiri ardhini kwa njia ya barabara, na asijihusishe na uwezeshaji wa kutoa huduma za usafiri barabarani endapo hajasajiliwa.
Kwa hiyo kama utakutwa au mtu atakayekutwa ama kampuni itakayokutwa inajihusisha na shughuli hizo na haijasajiliwa ama mtu huyo hajasajiliwa, basi atakuwa ametenda kosa na chini ya kanuni hizi atakuwa anastahili kupata adhabu, na itakapothibitika kwamba ni kweli anafanya hivyo, basi atastahili kupata adhabu.
Mtazamaji, wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kwa namna gani Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imewashirikisha wadau hawa katika kuzipata kanuni hizi?
Kwanza ni washukuru LATRA kwa sababu kipindi hiki naona ushirikishwaji na sisi wananchi kwani wadau umekuwa ni wa karibu zaidi tofauti na zamani, kwa sababu ukiangalia hata vinatokea hizi kama wanatuandikia barua, wanatuita kwenye vikao hivi na viongozi wakubwa wanakuwepo. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapongeza.
Kanuni zimekidhi kwa sababu hata wakati wa kanuni, kabla ya kanuni kuletwa, hata wakati wa kanuni, wakati LATRA inatafuta maoni, wadau tulishirikishwa. Kwa hiyo sisi kama maambasada wa wateja ambao tunawafanyia usajili wa magari yao, wa vyombo vyao vya moto, tuliwasilisha mawazo yao kwa maana ya kwamba walitutuma sisi kama wawakilishi. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi kanuni zimekidhi kwa sababu watu wamezikubali na zinafanyika vizuri.
Mtazamaji, uwepo wa kanuni hizi zimetokana na jitihada za makusudi kabisa za uwepo wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kiukweli na kwa nia yake ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Samia Dr. Suluhu Hassan anapenda kuona sekta hii ya usafiri ardhini ikiwa inastawi kila siku itapo leo. Na kufikia hapo, mtazamaji, kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kwa siku ya leo hakina la ziada. Nikukumbushe tu mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mtazamaji, na hapo ndio tunatamatisha kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe mtazamaji, kanuni hizi zote zinapatikana katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Cha kufanya sasa, nenda ukishafungua tovuti hii, nenda sehemu pale imeandikwa sheria. Ukiweka kasa yako pale ama ukifungua hiyo sehemu ya sheria, nenda moja kwa moja kwenye kanuni, ambapo pale utakutana na kanuni za usafiri wa barabara. Ukibofya pale utakutana na kanuni zote hizi sita, na ninakusihi kabisa mtazamaji uweze kuzisoma na kuzielewa ili tuwe katika uelewa wa pamoja. Kipekee ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Nikusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona katika runinga yako hapo chini. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema usiokuwa na bughudha. Kumbuka LATRA, pamoja kwa usafiri bora.